Mwisho tulitoka Buswelu hadi hapa Nyamhongolo, tukaweza kuangalia barabara ya Buswelu hadi hapa Nyamhongolo. Hii ni stendi ya Nyamhongolo kama ambavyo unaona mazingira yake inavyoonekana hapa. Okay, sasa leo tunayo fursa nyingine, tutaangalia kutokea hapa Nyamhongolo, twende tuangalie barabara hii ambayo inaanzia hapa Malamala hadi Buhongwa. Baada ya ujenzi wake kukamilika, tuone hali ikoje kwa sasa hivi. Hii ni video mpya kabisa ambayo nimeirekodi mwezi huu wa tatu, kwa hivyo tuweze kuona muonekano wake ukoje, kuweza kujibu kiu yako wewe mfuatiliaji na mtazamaji ambaye umekuwa ukifuatilia video zetu. Hapa ni Mwanza University, bila shaka utakuwa unapafahamu yeah. Kwa hivyo tutaingilia mita chache tu kutokea hapa kuweza kuangalia mkeka huu mpya kutokea hapa Malamala. Wengi wamezoea kusema Igoma, Kishiri, Buhongwa. Kwa hivyo tuambatane pamoja kuanzia hapa. Mimi naitwa JB Pazo, BMG Online TV ndo ambao unaitazama. So tunaanzia hapa kuelekea Buhongwa. Kama ambavyo unaona muonekano huu.
Zote huwa nawaambia kwamba uwepo wa miundombinu bora kama barabara huwa inachochea maendeleo, na unaweza ukawa unaona ukitokea Malamala kuja huku Kishiri tayari utakuwa unaona kuna uwekezaji mpya ambao unafanyika. Sasa hapa tunaingia Kishiri kama ambavyo unaona ya, tuendelee kujionea barabara hii kwa maana ya kwamba kwa hivi sasa Kishiri ni miongoni mwa maeneo ambayo yana idadi kubwa ya watu, na bila shaka ni kutokana na uboreshwaji wa miundombinu kama barabara hii ya Igoma Kishiri Buhongwa. Na sasa tuko hapa Kishiri Center. Moja kati ya maeneo ambayo yana idadi kubwa sana ya watu. Majira haya ambayo nimerekodi video hii ni majira ya asubuhi. Kwa hivyo unaweza ukawa unaona idadi ya watu ni kubwa. So hapa ni Kishiri Center. Tunaendelea kuzihesabu hizi kilomita kuelekea Buhongwa. Endelea kufuatilia, alafu unaweza ukaniambia kitu gani ambacho pengine cha kiutofauti kwa upande wako umekiona. Hii ni shule ya msingi Kanindo, na moja ya manufaa ya mradi huu wa ujenzi wa barabara ya Igoma Kishiri Buhongwa ni pamoja na shule ambazo ziko pembezoni mwa barabara hii zilinufaika na CSR, ambapo mkandarasi alijenga ukuta katika shule hizo, na moja ya shule hizo ni shule ya msingi Kanindo. Lakini pia pale Buhongwa shule ya msingi kuna ukuta kwa maana ya fence. Kwa hiyo hiyo ni moja ya CSR ambayo ilifanywa na mkandarasi aliyetekeleza mradi huu. Hapa ni Kanindo. Tunatoka Igoma, tumeanzia maeneo ya Malamala, tunaelekea Buhongwa na tayari tumekwisha kupita Kishiri, tuko Kanindo, tunaendelea na safari yetu ya kujionea mradi huu. Kwa wale ambao walikuwa wanaulizia, iko namna hii. Pengine kwa sababu nimepita asubuhi, utaweza kuona muonekano wa mchana. Wakati mwingine tunaweza kupita jioni ili pia tuweze kujionea mandhari ya jioni yanakuaje, kwa sababu tayari kuna taa zimefungwa hapa, pengine zinaweza kuwa zinaboresha zaidi muonekano kama ambavyo tuliona kwa eneo la Buswelu hadi Nyamuhongolo.
Hiki naona bado hakijaanza kufanyiwa kazi, na nakumbuka video ya mwisho tunapita hapa pia kilikuwa bado kiko namna hii. Kwa hivyo pengine sijajua maandalizi ya kipande hiki yakoje. Kwa hivyo ndo kipande ambacho kimesalia katika eneo hili, bila shaka bado kupita katika lile tuta la SGR. Labda baada ya tuta kukamilika, basi ndipo kipande hiki ujenzi wake utaunganishwa rasmi. Kwa jina eneo hili, barabara hii naona vibao vimeandikwa, hii ni barabara ya Buhongwa. Na lile tuta la SGR muonekano wake ni huu hapa kama ambavyo tunauona. Kwa hivyo tuta la SGR muonekano wake ndio huu. Imekwisha kuanza kunyanyuliwa. Kwa hivyo bila shaka likikamilika na barabara unganishi ambayo nimekuonesha, pengine ndipo sasa na yenyewe itajengwa kwa pamoja. Kwa hivyo hiki ndicho kipande ambacho bado hakijaunganishwa katika mradi huu wa barabara ya Buhongwa Kishiri Igoma, au unaweza ukasema Kishiri Buhongwa Igoma. Lakini barabara hii nimeona vibao vimeandikwa ni barabara ya Buhongwa. Kandarasi yuko site. Hawa ni wale wanaotekeleza mradi wa SGR. Haya, tunaendelea na safari yetu ya kuelekea Buhongwa. Barabara hii imekuwa msaada mkubwa sana kama ambavyo unaona hivi sasa. Mtu anatoka Kisesa, Nyamhongolo, Igoma, hana haja ya kwenda hadi mjini kati. Anapita tu hapa, anaingia Buhongwa, anaendelea na shughuli zake. So kipande cha lami kinaanzia hapa tena. Kwa hiyo unaweza ukaona kipande kifupi cha lami ndicho ambacho kimesalia katika eneo hilo la tuta la SGR ama daraja la SGR. Hapo kutatenganishwa. Magari yatapita chini, halafu treni itapita juu. Vitu pia tupo hapa, si haba kama ambavyo unajionea, si haba, watu wanajaribu kuweka. Shule nyingine zilizonufaika na mradi huu ni pamoja na shule hii ya msingi Sawa, hii hapa. Upande wa pili pia kuna shule nyingine na yenyewe imenufaika. Kwa hivyo si kwamba mradi umeleta manufaa ya kurahisisha huduma za usafirishaji, pia imesaidia kuboresha miundombinu ya elimu katika shule ambazo ziko pembezoni mwa barabara hii. Tuko sawa, wenyeji wanaita sawa ya juu.
Ambapo lami imepita. Kuna sawa ya chini ambayo yenyewe haina lami bila shaka.
Kufanya biashara katika eneo hili. Kwa yeyote atakayekamatwa, hatua kali za kisheria zitachukuliwa. Imetolewa na mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mwanza. Haya, mtazamaji, hatimaye nimefika Buhongwa. Na nimetumia muda fupi sana ukilinganisha na kama ningezunguka kutokea Nyamhongolo mjini kati, nikarudi tena Nyegezi hadi Buhongwa ingekuwa mbali sana. Lakini hapa nimetumia dakika chache na nimefika Buhongwa. Kwa hivyo unaweza ukaona barabara hii ina manufaa makubwa na inarahisisha usafirishaji na usafiri pia. Hii ya Buhongwa Kishiri hadi Igoma. Na niseme asante sana kwa kufuatilia. Mimi naitwa JB Puzzle.